Kuna kitu kimenikera. Nimeingia leo mtandaoni na I think asubuhi nimeona video ya dada mmoja analalamika ya kwamba dada yake ni maarufu, sitaji jina ni nani. Dada yake ni maarufu, anatumia gari la milioni 100, lakini kafungwa vifungo vya kishirikina, anasahau kumsaidia mama yake mzazi, lakini anasaidia watu baki. Ngoja nikwambie kitu kimoja cha msingi sana. Mimi naweza nikawa niko upande kwa huyu mtu anayesaidia watu baki, kwa sababu tushaijitoa sana kwa ndugu jamaa na marafiki, watu wetu wa karibu kabisa, wazazi wakatuangusha. Kuna kipindi ambacho tumewahi kujitoa, yani sisi, mimi nimeenda nimeuza labda utu wangu au nimeuza nafsi yangu ili nipate pesa kwa ajili ya kumsaidia kaka, dada, mama, shangazi. Wale watu familia, ukoo, watu hao wanatufanyia mambo ya ajabu sana. Kwa hiyo ukiona mtu amemtenga au amsaidii ndugu yake, jua kabisa kuna tatizo mahali, na ndugu yule ambaye asaidiwi anaweza akawa yeye ndo tatizo, kwa sababu Mwenyezi Mungu pia anaona hawezi akamuinua mtu ambaye ndio ana shida. Mwenyezi Mungu akiona mtu kamuinua, jua kabisa yule mtu ndio mtu sahihi anafaa kuinuliwa.
Yani hawezi kukupa riziki unyanyasa wengine.
Hawezi kukupa riziki wewe ili unyanyase wengine. Ukiona Mungu kakupa riziki, amekupa kwa ajili ya kuwapa watu wengine, watu wengine wapate riziki kupita kwako. Kwa hiyo mimi ninachoona, yule binti aliyeongea yale mambo simjui by the way, na sitaki kumjua wala sitaki kumuongelea kizai, lakini kile kitu kimeniboa.